Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha,
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua, kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Karibu kwenye kipindi cha Tiba na Siha, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Alhamis inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nikuombe tu mtazamaji, tuwe pamoja uweze kufaidika na mengi. Na leo tunaye Sheikh Wazir Suleiman Msabah ambaye kwa kweli kupitia yeye tumekuwa tukijifunza mambo mengi kupitia kipindi hiki cha Tiba na Siha. Na leo tutakuwa tukizungumzia ugumba kwa mwanamke na mwanamume. Sheikh Wazir, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima wa afya?
Namshukuru Allah.
Leo mada muhimu sana, nikupe fursa moja kwa moja sasa ya kuanza kuichambua na mimi nitauliza baada ya kusikiliza maelezo yako ya awali. Karibu sana.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa man wala. Kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo tutazungumzia ama tutaangazia suala zima la ugumba ambalo ni jambo ambalo linawatesa watu wengi sana, sababu kila mmoja anatamani kwamba anapooa ama kuolewa basi apate mtoto.
Naam.
Sasa leo tutaangazia ugumba katika aina kuu mbili, katika kila moja aina yake na sababu zilizokuwepo. Sheikh anasema kwamba al-aqmu nawani, yani ugumba unakuwa upo wa design mbili.
Naam.
Al-aqmu alladhi khalaqahu Allahu ta'ala, upo ugumba ambao Allah mwenyewe tayari ameshauumba, kwamba tayari wewe ushajaliwa na vipimo vya hospitali vishaeleza kwamba wewe sasa hivi hauwezi kuzaa. Hiyo ndo al-aqmu at-tabi'iyya, yani ugumba wa kitabia, kwamba umeshaumbwa wewe uko hivyo. Na hata mwanamke uko hivyo hivyo, alladhi khalaqaha Allahu ta'ala, na uko ule ambao tayari yeye mwenyewe ameshaumba. Hata katika Qur'an anasema wako ambao tumewajalia kwa kuwajalia mtoto wa kiume na mtoto wa kike, wako ambao tunawachanganyia katika watoto wa kiume na wa kike. Lakini mwisho Allah akamaliza, au zawijuhum dhukurana wa inatha, au tunachanganya wanawake na wanaume, au yajalahum aqima, au wako ambao tunawafanya moja kwa moja wasizae. Hatuwazungumzi hao hapa, tunazungumza kwa wale ambao wanakuwa hawazai kutokana na sababu ya mashaitani.
Naam.
Ndio kipengele ambacho sisi tunakikusudia zaidi. Shekhe akasema al-aqmu bisababu al-mas min al-jinni inda ar-rajul, ambao ule ugumbe ambao utakuwa unasababishwa na shetani. Anasema alladhi, shetani ambaye dakhil fi al-badani, ameingia katika mwili wa binadamu, wa huwa yualiju bilquran wal ad'iya. Ama huyu itabidi atibiwe kwa kutumia dua na Qur'ani, kwamba ameingia. Sasa ameingia vipi? Hapa ndo kidogo tunataka tufahamishe kidogo. Akasema min almaalumi, katika kile ambacho kinachofahamika zaidi, anna amaliyatu takhsibi, hakika kazi ya takhsib ya uchavushaji, Kazi ya kwamba mtu hawezi kupata mtoto, tastawjibu biidhnillahi taala, ndio ambao unatengenezwa na Allah mwenye mtukufu. Ayakuna nisbatul hayanatul manawiya, wanatakiwa kuwa alhayatu manawiya bimaana spam, yani spam wanatakiwa inda rajuli, kwa mwanamme, akthara min 20 milion, zaidi ya milioni 20 fi malii almuaqabi, katika ule mpangilio uliowekwa. Ina maana mwanamme kwanza aelewe, ili azae basi lazima afikishe yani spam milioni 20. Sasa fahyanan, lakini wakati mwingine yatasarrafu shaitan, anabadilisha haya mambo shaitan, fi khasiyatihi rajul, katika korodani za mwanamme. Wale spam tunazungumza hapa huwa wanazalishwa katika khasiyatu rajul, katika korodani za mwanamme. Sasa yatasarraf, anabadilisha. Kwa mfano kubadilisha kwenyewe inaweza akawatoa mikia au akawafanya hawana vichwa, au akabadilisha katika mfumo kutoka katika alkaline kwenda katika acidity. Kama kuna alkaline, kitu ambacho kinachotakiwa kwa mwanadamu, lakini akabadilisha ile mania akawa ni acid baada ya kuwa na alkaline. Hivyo tasarruf, anabadilisha. Lakini tukipima vipimo vya hospitali, hii tasarruf haiwezi kuonekana, inaonekana iko sawa, lakini kwa nini mtu hawezi kupata mtoto? Allati tafrazu alhayanat almanawiya bidhaqti, hizi korodani ndizo ambazo zinasukuma nasema spam kwa ajili ya mtoto au bighaira wengineo, lakini fatufrazu aqalla min almuaddal almatlubi. Sasa kinachotokezea kwa sheitani, inasukumwa spam si katika ile idadi ambayo imewekwa, kwamba idadi iliyowekwa ni milioni 20, lakini hawaendi wale milioni 20.
Naam.
Ina maana mwanamume kama huyu inakuwa ni shida kupata mtoto, yani kama hivyo. Lakini waindama, na wakati mwingine tantakilu hayanatul manawiya min khasiyataini, wanapokuwa wanakwenda ama kuondoka wale spam katika korodani za mwanamume, basi husuliyatul manawiya, katika kufika wale spam, takunu hadhi alhayanati, wanakuwa hawa wanyama sasa au hawa spamu muhtajatu ila sail alulabi, wanahitaji as-sail alulabi, yani al-luabi, yani urenda fulani ambao ndo utasukuma wale spam kwa ajili ya kufika katika ovari ya mwanamke. Sasa hii mfumo huu wa usukumaji wa ile tunasema kama oili fulani. Sasa ile oili ndiyo ambayo shetani anakwenda kuifuta. Ina maana watakwenda spam, lakini watakufa njiani, hawataweza kufika kule katika ua la mwanamke.
Naam.
Ina maana kwa lugha nyepesi mtu anaweza akawa na shetani ama uchawi huu wa as-sihrul aqmu, lakini sasa ikawa anakwenda kupima hospitali, anaonekana yuko sawa, lakini katika namna hizi mbili lazima atazame. Kwanza atazame al-luabi, yani ute ambao utakuwa unasafirisha wale spam, lakini pia angalie na ile 20 milioni alhayaniya, na angalie je, spam wangu anafika milioni 20.
Anaangaliaje?
Hapa sasa ndo hospitali anaangalia, akashangalia hospitali akaambiwa wako sawa, bwana yeye asitaabike tena kwenda hospitali, bali afanye njia za Mwenyezi Mungu ambazo kama tulivyozungumza nyuma, ala duia wal qur'ania, mambo ya dua na Qur'ani.
Naam.
Wanasema kuna kitu kinaitwa ghidhaatul mulkia. Ghidhaatul mulkia ni vyakula wanavyokula nyuki. Yani nyuki anakuwa anazalisha yale masega yale. Sasa yale masega ya nyuki, mgonjwa kama anaweza basi anaweza akala. Akiwa anakula yale yatasaidia katika changamoto kama hiyo kwa mwanamume. Au nyuki anazalisha asali, lakini ndani yake kunakuwa kuna wale nyuki wadogo wadogo ambao ni wabichi. Kama anaweza anatufiwa akala, itakuwa ni aula zaidi katika changamoto kama hiyo ya kuzidisha ule ute pamoja na kufanya wale spamu wawe vizuri. Lakini pia watuqra'u al-asal an-naqiya bi surati Safati, ataisomea pia asali katika surati Safat. Yani asali inasomewa, lakini asali yenyewe origi, yani sharti lazima iwe original.
Atachukua, atakuwa anasomea, akamaliza kusomea atakuwa anakunywa asali ile asubuhi kabla hajala chochote. Ili lengo na dhumuni ni kurekebisha mfumo wote katika masala mazima ya wale spam. Hii ndo katika upande wa mwanamme. Wa amma inda ama wa imma inda almar'a, ama upande wa mwanamke, ambapo sasa hizi kwanza kuna mtazamaji anaweza kuuliza, je, kutakuwa kuna dalili zipi ambazo dalili hizi najua kwa mimi sasa nina ugumba wa shetani?
Naam.
Dalili ya kwanza, dhiki fi sadri, kwanza mtu kuwa na dhiki katika kifua. Yani kitu dhiki maana yake anapata dhiki katika maisha yake, khasatan min ba'd al-asri wa muntasif al-layli. Mara nyingi ikifika baada ya alasiri au nusu ya usiku, mtu anakuwa anapata dhiki sana. Ikiwa ndio tabia ndio hiyo, basi tayari huyu mtu ana ugumba utokanao na shetani pamoja na uchawi. Lakini nyingine shurudu dhihni, yani kuchanganyikiwa. Anaweza akakaa akachanganyikiwa, mara kama akili zinatoka, kama jiona hayupo, yani vitu kama hivi akiwa navyo, basi huyu mtu matatizo yake ni ya kishetani na sihiri, sio ya kispitali. Lakini sababu ya tatu, alamu fi asfali fiqrati dhahari, yani maumivu ya pingili ya uti wa mgongo ya mwisho, au tunasema maumivu ya nyonga, yani nyonga isokwisha. Ya unatumia dawa, unatumia nini, lakini bado nyonga ipo. Lakini qalaqu fi naumi, ikiwa mtu ana tabia ya kushituka shituka usiku akiwa amelala, basi ni miongoni mwa dalili ya kwamba yeye ana ugumba wa shetani ama wa uchawi. Lakini yara fi naumihi ahlaman mufzia, na kuota usingizini ndoto ambazo za kutisha. Kwa mfano, anaweza mtu akawa analala, mwanamme, tuko katika upande wa mwanamme, anaweza akalala mara kama una mtu kaja anamkata uume wake, au kaja mtu usingizini wanang'ang'anuana uume, yani zile korodani zake na ule uume wake, jamaa anakuja ng'ang'anua, nitaka azing'oe aondoke nazo.
Naam.
Mandoto kama haya ambayo yatakuwa yanahusisha zaidi ile sehemu husika katika uzalishaji. Ndoto mara nyingi inakuwa hivyo, ndoto zake ni kuhusisha zile sehemu za uzalishaji, kama anavutwa, kama anakatwa. Wako wanakwambia bwana shekhe, jana nimeota sehemu yangu ya siri imekatwa, lakini nilipoamka asubuhi naona ipo. Lakini baadaye itaanza kuja athari ya kwamba sasa hana nguvu za kiume, hana hivi, hana hivi, baada ya kuiota ile ndoto kwamba anakatwa uume. Ina maana kumbe ile ilikuwa ni ndoto ya shetani, ambayo shetani huyo ni khadimu sihiri, aliyetumwa na uchawi katika kufanya jambo kama hilo. Ina maana mtazamaji akiwa na alama kama hizi ndo atajua kwamba mimi sasa nina ugumba wa shetani pamoja na uchawi. Hizo alama zimetaja nyuma. Wa amma aqmul mar'a, ama ugumba mwanamke. Ugumba mwanamke upo ambao pia Allah ameumba, na uko ambao Mwenyezi Mungu amemjalia mtu kama mtihani kutokana na mazingira ya mashetani. Wao wanasema hapa zaidi, inna shaitana mustawtinata fi rahmil mar'a. Mara nyingi shetani anakuwemo katika mustawtina arrahmil mar'a, amejenga kituo na makaazi katika mfuko wa uzazi wa mwanamke. Sasa anakaa katika mfuko wa uzazi wa mwanamke, na hapa sasa ndo kunakuwa changamoto zote za uzazi, yeye ndo atazianzisha. Kwa mfano, wako ambao wanakuwa na mayoma, lakini mayoma yale sio mayoma. Akipewa dawa tu za kawaida ama dawa za kisuna au za kiasili, mayoma yanapotea. Maana shetani amejua nikipeleka mayoma hawezi kuzaa. Ina maana yeye mtabibu kabla ya kufanya hospitali ajaribu kutumia dawa hizi, ikiwa bado hapo tena atakutana na wataalamu kwa ajili ya kumfanyia operation katika ile mayoma. Au anaweza akafanya ile tulizungumza katika vipindi vya nyuma, al-istihadha. Anaweza kufanya istihadha ili mwanamke yule asiweze kuingia katika ujauzito. Au anaweza akafanya istihadha inda al-liqa al-jinsia, ama atoke damu wakati wa tendo la ndoa. Hiyo anaweza akafanya akijua kwamba hapa hapawezi kutokea mtoto. Au anaweza akafanya jambo ambalo latokezea baadhi ya wanawake, Anapokuwa katika siku zake zile za hatari, ambazo siku hizi nikishiriki tendo la ndoa na mume wangu nitapata mtoto, hapo mwanamke anaumwa mpaka zile siku zinamaliza. Zikimaliza tu anapoa. Au yako mashakili mengine kwamba mwanamme anaweza kafika haraka, mwanamke bado, au mwanamke kashafika, mwanamme bado. Haya yote pia anaweza kafanya shetani ili ujauzito usipatikane. Wako wengine lakini kuhisi tahisul alam, kuhisi maumivu makali inda liqa'u jinsia, wakati wanaingiliwa. Na ndio jambo hili pia litapelekea mwanamke asipate ujauzito. Lakini kuna jambo linazungumzwa katika madaktari wataalamu wanaeleza, wanasema hormone imbalance. Yani hormone imbalance, yani mwanamke kutokuwa na balance sahihi iliyojaliwa na Allah katika homoni wake, ambalo jambo hili pia shetani ana uwezo wa kulifanya na wewe usipate mtoto. Sasa hayo ni katika mambo ambayo mtu akajichunguza nayo na akatumia dawa za hospitali, ikiwa bado basi afahamu kwamba mustawtinati fi rahmi shaitan, yani shetani katika mfuko wa uzazi. Sasa imma yatimu takhsib, ima anaweza akaacha uchavushaji ukaenda, yani mtu akapata uchavushaji vizuri tu akabeba ujauzito mwanamke bila kawaida, bila shida, lakini indama yaktamilu alhamla, ikikamilika mimba ala wahid shahr ama ithna shahr ama thalatha shuhur, yani ikiwa mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu, basi hapo yarqidhu shaitan irqan wa yanzilu dama. Hapo sasa shetani anakwenda anachoma, hapo natuambia mashekhe, anachoma ujiti wenye mithili ya ncha kali katika mfuko wa uzazi. Akishachoma sasa yanzilu dama, mwanamke sasa anaanza kutokwa na damu. Hapo tunaita mimba imeharibika.
Imeharibika.
Sasa mimba kuharibika hapo, lakini yatakarrar hadhihi alamalia, kwamba hili tendo linajikaririsha. Nishapoteza mimba ya kwanza, nishapoteza mimba ya pili, nishapoteza mimba ya tatu, nishapoteza mimba ya nne. Hapa fahamu, yani fa'alam, lazima mwanamke afahamu tilka shaitan yafalu dhalik, yani shetani ndo anafanya hayo.
Tumebakia na dakika chache lakini tumeshalipata somo. Mwanamke huyu afanye nini? Kwa sababu wako wengi kulikweli.
Mwanamke kama huyu, la kwanza afanye ruqya kama kawaida, lakini la pili, yale nilizungumza nyuma, ajitahidi muda asubuhi kusoma au kusikiliza sura Safati, na wakati wa jioni ajitahidi kusikiliza suratul Maarij, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', au anasikiliza. Lakini kama atakuwa anaweza, basi akae kitako asome suratul Jinni, yani suratul Jinni kama tatu, ala jilsatil wahida, katika kitako kimoja, basi huku akiona Mwenyezi Mungu amrudishie jambo lile. Lakini jingine zaidi katika dawa ambayo inaonekana kwamba itaondosha changamoto hii ni kistul hindi. Na dawa inaitwa kistul hindi. Kistul hindi itasaidia katika ule mwenye matatizo taksiyatul bayadhat, yani mayai kutokuchavusha vizuri. Shetani pia anafanya kwa mayai yako yasiwe active katika kupokea spam au kuporomoka kwa mimba, basi atatafuta alqistul hindi. Kistul hindi ni katika dawa ambayo Mtume amezungumza sana. Atachukua kistul hindi mathun ambayo imesagwa ya unga, atachanganya pamoja na asali, alafu wayaliku milaqatan, atakuwa anakula kijiko kimoja ala riqi kabla hajala chochote. Ikiwa imesomewa dawa ile itakuwa ni aula zaidi. Dawa hii ina athari kubwa sana kwa shetani, yani kistul hindi wala asali.
Na ulizungumza pia katika mambo ambayo mtu anayapitia, si manake kuto kupeleka ujauzito, lakini na nguvu za kiume pia huwa zinapotea.
Ndio.
Tunazirejesha vipi? Na hili nalo ni tatizo kubwa.
Tatizo kama lile kurejesha kwake kuna namna nyingi tu. La kwanza lazima tuelewe ni namna gani ambayo shetani ameondosha nguvu zile, kwa sababu shetani anaondosha katika namna ya baridi au namna ya joto. Wakati mwingine tunaweza tukampa mtu dawa lakini ikawa ni ya baridi, kumbe imeondoshwa kwa joto au joto kwa baridi. Hapa ni mambo marefu sana, lakini ala kulli hali kwamba dawa ambayo inatazamiwa zaidi Ya kuondosha hiyo ngapi hiyo habari ni ile mulkiyatul ghadhaa, yani vile vyakula vya nyuki au yale unaona duniani wanakuwa wanatafuta, kuna kitu kinaitwa mafuta ya nyuki, sijui mavi ya nyuki kama hivyo, na wanauza kwa ghali sana duniani.
Naam. Naam, naam.
Sasa ile inasaidia sana katika quwwatul ba, katika nguvu za kiume.
Na kabla tujaagana hapa, nina shauku kutaka kujua, wako watu wengi kwenye ndoa, hasa upande wa wanawake. Kila anapokutana na mume wake anapata maumivu makali.
Naam. Yeye atakuwa anapata maumivu, lakini pia atakuwa hana hisia tendo la ndoa. Dawa pekee ambayo itatumika hapa itatumika mchaichai na kisio watu, kwa sababu watu walivyosema wataalamu zaidi ni sex driver, ni kitu ambacho kinasaidia katika ufanyaji wa kazi wa nguvu, yani mambo kwa mwanamke. Mwanamke atachukua mchaichai, atachemsha mchaichai, atatia na watu kama kisio, alafu atakuwa anakunywa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni na usiku. Allah atamsaidisha katika hilo.
Ya salam. Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online, tunasema hayo ni madini ambayo Sheikh Waziri anakupa hapo, na kwa kweli kama unataka adidu rejea, basi unaweza kumtafuta Sheikh na utaweza kupata mengi. Lakini kwa kweli Sheikh si mchoyo, anakupa vitu ambavyo unakwenda kuvitumia kuepukana na mambo ya ushirikina, ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwenda kuliwa pesa zako. Ni matumaini yangu ameweza kufaidika, na kwa kweli Sheikh nikushukuru sana.
Shukran, jazakallah khair.
Mola akupe kheri kwa ilmu kubwa, manake unatuambia matatizo tulionayo na namna gani tunaweza kuyatatua.
Amin. Naam, tayeb.
Inshallah daima iwe ni sadakatul jaria yako.
Amin.
Hatuna la ziada mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuwa nasi na tukuombe tena usikose kuwa nasi wiki ijayo panapo majaliwa. Mimi ni Rashid Salim Hamed, nilikuwa niko naye Sheikh Waziri Suleiman Msabah. Hii ni Al Fatah TV Online na kipindi hiki cha Tiba na Siha kitakuja tena Alhamisi ijayo itapotimu saa 11 kamili za jioni.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.